Naitwa John Kitime, mimi ni mwanamuziki na nimekuwa na bahati ya kuwa mwanamuziki na kuwepo kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki kuanzia mwaka 1975. Na katika miaka yote ya maisha yangu nimebahatika pia kuweza kupiga muziki katika mabara karibuni yote duniani. Nimeshapiga muziki katika bara la Asia, Afrika hapa, Marekani na hata Ulaya. Pia nimeweza kutoa elimu katika vyama mbalimbali vya muziki hapa duniani. Leo tutaongelea kuhusu haki ya msanii inayoitwa hakimiliki au kwa Kiingereza copyright. Hakimiliki ni fungu la haki ambazo huwa anapewa mtunzi, ambazo haki hizi humwezesha kupata mafao ya kiuchumi na kiheshima kutokana na kazi zake ambazo amezitunga au amezitoa. Kuna haki nyingi ambazo anapata mtunzi kutokana na hakimiliki. Kuna haki ya kurudufu au ya kutengeneza nakala nyingi, kuna haki ya kusambaza, kuna haki ya kuruhusu kazi zake kuingizwa nchini, kuna haki ya kutafsiri kazi, kuna haki ya kuruhusu kazi yake iweze kuonyeshwa hadharani, na pia kuna haki ya kuweza kuruhusu kazi yake iweze kurushwa na vyombo vya utangazaji. Leo tutazungumza kuhusu haki mojawapo hizi haki nyingi za hakimiliki. Haki hii inaitwa broadcasting right. Ni haki ambayo msanii anaipata kutokana na kazi yake kurushwa kwenye vyombo vya utangazaji kama vile radio, TV, na siku hizi kuna teknolojia mpya kama webcasting au podcasting ambazo zote ni njia mbalimbali za kusambaza habari ambazo inatakiwa msanii apate mafao kutokana na kazi hizo, na hakimiliki humpa haki hii ya kuweza kupata mafao kutokana na kazi hizo. Kwanza, kuna kazi ambayo msanii anatakiwa kuifanya au mtunzi anatakiwa kuifanya au mwenye hakimiliki anatakiwa kuifanya. La kwanza, anatakiwa kusajili kazi yake. Hapa Tanzania kuna chama kinaitwa Cosota ambacho kirefu chake ni Copyright Society of Tanzania. Chama hiki kimepewa haki kisheria ya kulinda hakimiliki za wasanii. Kwa hiyo kazi ya kwanza inatakiwa uende ukasajili kazi yako kwenye chama hiki cha Cosota. Hii itakusaidia mambo mengi. Kwanza, kukupa ushahidi kwamba kazi ile ni yako, na pili, kukuweka kwenye ramani ya kazi zilizopo duniani, kwa sababu chama cha Cosota pia kina mikataba na vyama vya hakimiliki vya nchi nyingine ambavyo hubadilishana taarifa. Kwa hiyo wewe jina lako likisajiliwa hapa litajulikana kwenye vyama vingine duniani, na vyama vingine vitafahamu kwamba kazi fulani ni ya mtu fulani au mtunzi fulani. Tanzania tuna chombo kipya kinaitwa CMEA au Copyright Management East Africa. Hii ni kampuni ambayo ina uwezo wa kukusanya taarifa zote za kazi ambazo zimerushwa kwenye vyombo vya habari vilivyopo hapa nchini, radio zote, TV zote. Kampuni hii ina uwezo wa kujua ilirushwa saa ngapi, kwa muda gani na kutoa hii taarifa. Pamoja na uwezo mkubwa wa CMEA kuweza kukusanya taarifa zote kwenye redio zote, lakini bado haiwezi kutambua kwamba kazi fulani iliyokusanywa ni ya nani, wimbo huu uliorekodiwa ni ya nani. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mwenye wimbo pia kwenda kuandikisha CMEA taarifa zote za wimbo wako. Ni muhimu kusajili kazi zako zote Cosota na CMEA kama zina miaka 2, 3, 10, 15, 20. Wewe hakikisha umesajili kazi zako zote katika vyombo hivi viwili. Unasajili Cosota ili uweze kulindiwa hakimiliki yako. Unasajili CMEA ili kila wakati wimbo wako utakaporushwa na redio yoyote au TV yoyote, taarifa yako inaweza ikatolewa ambayo ni nzuri, ikikuelekeza wimbo fulani umepigwa saa fulani. Sheria yetu ya hakimiliki hapa nchini inasema hakimiliki anapewa mtunzi kwa maisha yake yote na miaka 50 baada ya kifo chake. Hii ina maana kwamba miaka 50 baada ya kifo chako bado watoto wako au wajukuu zako au pengine watoto wa wajukuu zako watazidi kufaidi kazi yako. Hivyo ukisajili sasa, kwanza unajiwekea mwenyewe akiba ya uzeeni, lakini pia unaweka akiba kwa vizazi vyako vinavyofuata na hata historia ya nchi yako. CMEA au Copyright Management East Africa itakupa fomu ambayo unatakiwa kujaza ya kutoa taarifa kuhusu wimbo unaotaka kuusajili. Taarifa hizi ni zile zile zinafanana na zile ambazo umezitoa Cosota, na lazima zifanane kwa kila wimbo ili taarifa iliyoko Copyright Management East Africa iwe sawasawa na taarifa iliyopo Cosota. La kwanza, utaombwa kuandika kitu kinaitwa song title au jina la wimbo. Ni muhimu utakachoandika CMEA ndicho hicho hicho ambacho itakuwa umesajili ulipoenda Cosota. Pili, mwenye wimbo au msanii mwenye wimbo au jina la bendi au tuseme wanaita artist's name. Artist name, jina la msanii aliyeshiriki au jina la bendi iliyoshiriki au jina la kikundi kilichoshiriki kama pengine kikundi cha kwaya au jina la taarab. Kitu cha tatu kinachokuja ambacho utajaza ni kama kulikuwa kuna mshiriki au featuring artist umefanya wimbo, nani aliyefeature kwenye ule wimbo ambaye alishiriki kwenye huo wimbo. Na hii mara nyingi katika vikundi kama bendi ndipo utakapoandika listi ya watu wote walioshiriki kwenye hiyo kazi. Kama ni kwaya, watu wote walioshiriki katika hiyo kazi lazima waandikwe hapo. Baada ya hapo, unatakiwa utaje nani aliyetunga maneno, author of words unamuita, aliyetunga maneno. Kuna watu ambao wana mabingwa kutunga mashairi, lakini sio wanamuziki, sio walioimba, wala hayumo kwenye kikundi. Lakini mara nyingine wewe mwenye kikundi, mara nyingine ni wewe mwenyewe. Ni muhimu kuandika nani aliyetunga maneno au anaitwa author of words. Kingine ambacho tutakiwa kujaza, producer alikuwa nani? Producer wako aina mbili tofauti au tatu. Kuna producer ambaye huwa tunamfahamu hasa kwenye mziki wa Bongo Flava, ambapo msanii anaingia kwenye studio, anamkuta mtu anayemrekodia na ndiye anayemtungia, anayemtengenezea beat, na huyo humuita producer. Katika mziki wa band huwa panakuwa na mambo tofauti. Unaweza kukuta mwenye bendi ndio producer kwa vile ndiye aliyetoa zile pesa za kuweza bendi kuweza kushiriki au kikundi kuweza kushiriki au kuingia katika studio. Kuna producer mwingine unaweza kumkuta kama umeenda kurekodi kwenye kampuni ambayo ina lebo, unapata producer kutokana na ile kampuni au ile kampuni inaweza kuwa producer. Kwa hiyo hapa ni kuangalia ni nani ambaye ni producer, na lazima umwandike katika fomu hiyo kujulikana producer ni nani. Mtu mwingine ambaye anatakiwa kujazwa kwenye hiyo fomu ni publisher. Publisher ni yule mtu ambaye wa kwanza kuweza kuitoa kazi hadharani. Kwa mfano, umemaliza studio, kazi imesharekodiwa, wewe mwenyewe umeanza kuizungusha labda kwenye vituo vya radio. Kitendo cha kuanza kuitoa hadharani kwa mara ya kwanza inaitwa publishing. Kwa hiyo wewe ndio utaitwa publisher. Na wengine akishamaliza ile kazi anamkabidhi mtu mwingine au anaikabidhi kampuni au anaikabidhi lebo ambayo ndio inakuja kufanya hizo kazi za kupublish, kuitoa aidha hadharani kwa kupitia vyombo vya utangazaji au pengine kuitoa hadharani kwa kutoa nakala nyingi za kazi hiyo ya msanii. Katika fomu utakayokuta CMEA kutakuwa kuna mahala ambapo wataka kutaja uraia wako au uraia wa kikundi ambacho kimefanya hiyo kazi. Je, ni raia wa Tanzania au ni mgeni, raia wa nchi nyingine? Kwa hiyo utaandika uraia wako kwenye ile sehemu. Pia kuna sehemu inayoitwa kuhusu domicile. Je, kundi au msanii anayefanya ile kazi ni msanii ambaye anaishi hapa nchini au ni msanii ambaye anaishi nje ya nchi lakini kazi yake imekuja kufanyika hapa nchini, au ni msanii wa hapa nchini anaishi nje ya nchi? Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo italazimika uyaeleze pale. Pia italazimika umtaje nani aliyeweza kutunga mziki, author of music. Je, uliingia studio na maneno lakini mziki ukatengenezwa na producer wako? Hiyo ni muhimu kwa sababu haki zake naye zipo katika utunzi na pengine katika mikataba yake yenu itaonyesha, je, hizo haki ulinunua au hukununua, lakini ni lazima umtaje huyu mtunzi wa ule muziki. Kwenye bendi unaweza kukuta sasa wakakuta katika kipengele kinachofuata ambacho kinaitwa ni arranger. Nani aliyepanga huo muziki au arranger? Aliyepanga muziki, je, saxophone zipigwe hapa, trumpet zipigwe pale, hapa tuongeze ngoma, na lazima huyo atajwe. Katika bendi nyingi ambazo unazifahamu, vikundi vingi ambavyo unavifahamu, ni kana kwamba unakuta kazi hii mara nyingi ni ushirikiano wa wanamuziki wote katika kikundi. Lakini unaweza kukuta kama vikundi vya kwaya ambapo kuna mtu anaitwa mwalimu wa kwaya, unamkuta yeye ndio aliyefanya arrangement Ya wimbo huu, na lazima umjaze jina lake pale kwenye sehemu ambayo inaitwa Arrenger. Sasa inawezekana kwamba umekusanya nyimbo zako zote ziko kwenye album moja. Kwa hiyo ni muhimu kusajili ile album, na pia katika maelezo yako utoe pia lebo ambayo au record label ambayo album yako imetolewa. Inawezekana huna, kwa hiyo ikawa kwamba wewe mwenyewe ndio kama label pale, artist label. Lakini kama umeweza kupata record label, lazima uisajili pale kwenye hayo maelezo ambayo ya kueleza kuhusu album yako. Maelezo niliyotoa ni katika hali ambayo umejaza fomu ya karatasi na una CD mkononi, lakini unaweza ukafanya hii kazi kwa kupitia internet kwa kuingia kwenye website ya CMEA ambayo ni www.cmea.co.tz, ambapo utajaza taarifa zote hizi na hatimaye mwisho patakuweko na sehemu ambayo inakutaka uweze kuupload wimbo wako au kuupandisha wimbo wako kwenda kwenye website hiyo. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na CD ambapo unapokuja kujaza hiyo taarifa ukiwa na kupitia internet unaweza kuingiza wimbo wako kwenye website hiyo ya CMEA, na kuanzia hapo wimbo wako kila utakapopigwa popote pale taarifa zake zitakuwa zinakuja CMEA. Taarifa hizi ni muhimu sana kwa sababu moja, zitaweza kukueleza ukweli kabisa kwamba je, wimbo wako unapendwa, uko wangapi? Maana hata sasa hapo utakuwa ni ukweli kabisa kusema nyimbo imekuwa top 10, imekuwa ya 6 katika top 10, ya 3 katika top 10, kwa sababu itakuwa ni taarifa ya ukweli kutokana na wingi au mara ngapi wimbo wako umepigwa na unaonekana vizuri kabisa kutokana na mitambo iliyopo kwenye CMEA. Pia taarifa hizo sasa ndio zitakazopelekwa kwenye Copyright Society ambayo ni Collecting Society au tunaita chama cha kukusanya mirabaha, kukusanya na kugawa mirabaha. Kwa hiyo utaweza kugawiwa mirabaha kadiri inavyostahili kutokana na wimbo wako ulivyopigwa mara ngapi. Wimbo uliopigwa zaidi huwa unapata pesa zaidi, uliopigwa kidogo unapata pesa kidogo. Kwa hiyo hapo kunaonyesha muhimu gani lazima usajili kazi zako ili uweze kupata pesa yako. Wanamuziki wote wenye busara duniani husajili kazi zao. Na wewe sajili kazi yako, sajili kazi zako zote, ufaidi matunda ya kazi yako.